Nauli utarudi nayo. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaendelea na ujumbe wetu ambao tuliuanza, na leo ndio nataka nihubiri habari hizo. Leo nihubiri habari za Shishaki. Shishaki. Amen. Mlipata nafasi ya kumsoma kidogo Shishaki? Mliona jinsi alivyokusanya vitu pale, vitu vya dhahabu vikaondoka, mpaka Rehoboamu alianza kuchonga vitu vya ziada, lakini alikuwa ameshachelewa. Shishaki amefanyaje? Ameshachukua. Kumbuka tunazungumza habari ya Mungu kama baba yetu, kwamba unapomwabudu Mungu ujue unamwabudu Mungu kama nani? Kama baba. Na tukasema yeye kauli yake iko pale pale. Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme. Yaani anamaanisha mahusiano yenu na baba yenu yakiwa sawa, hayo mengine mtazidishiwa. Yaani yeye hajakataa kuzidishiwa. Yaani kwa mwana wa Mungu kubarikiwa kuko pale pale. Hata Petro siku moja alimuuliza Yesu swali la kichokozi. Asa, mheshimiwa, wewe unajua mimi nilikuwa mvuvi. Nilikuwa napata pesa huko. Ingawa kuna wakati samaki walikuwa wananigomea, lakini nilikuwa na uhakika kwamba na shughuli nafanya. Na wewe ukaja kutuita, tukaacha shughuli zetu. Yawezekana Biblia imeandika kwa summary, lakini wenza akasema hata akina Mathayo hawa walikuwa nakusanya hela, walikuwa na shughuli zao. Huyu mwingine tumemweka awe mtunza fedha, nafikiri kwa mtaalamu wa mambo ya fedha pia. Yuda, usimwangalie tu Yuda kwa lile kosa. Inawezekana naye alikuwa na shughuli zake, maana wasingempa kazi ya kutunza pesa mtu ambaye hana uelewa. Sasa Petro akamwambia, mheshimiwa, tumekufuata, tumeacha kila kitu, huko nje tunazomewa, hivi tutapata nini? Unajua Petro hakutaka kuwa mnafiki. Akataka kufanya kazi na mtu ambaye amemwekea insurance kwamba itakuwaje. Yesu akamwambia, no, mimi sijawa tapeli kama unavyofikiri. Siwezi kuwatumia alafu muendelee kuishi maisha ya ajabu. Akasema mutapata mara 100 duniani na kisha uzima wa nini? Wa milele. Mwangalie jirani yako, mwambie hiyo mara 100 umefika ngapi sasa? 50, huko 30, huko 70. Umefika ngapi kwenye hiyo mara 100? Maana wenzako wengine wako 120, wengine wako 130. We kama bado uko na 5, 10, mkumbushe aliahidi yeye mwenyewe atatupa mara 100 duniani na kisha uzima wa milele. Amen. Yaani maana yangu ni nini? Maana yangu ni kwamba tumemwamini Yesu Kristo au Mungu wetu kama baba. Baba ambaye ana uchungu na watoto wake. Baba ambaye anawajali watoto wake. Ndio maana kwenye ile Injili ya Mathayo tuliyoisoma, yaani anasema baba yenu anajua na mahitaji yenu. Unajua Mungu anajua na mahitaji yako, anayafahamu sana. Sasa unasema mchungaji, kama nayajua na mimi bado nateseka. Siku moja niliongea maneno magumu kidogo, nikasema kuna watu tumecheleweshewa kuzidishiwa, sio kwa sababu Mungu hataki kutuzidishia, ila Mungu anaangalia kichwa chako, anakipima kichwa chako kiko sawa au kina virus. Maana kama kichwa kiko na virus, yani kuna fuse zimeungua, Mungu anajali mahusiano yako na yeye. Kama naona kuna vitu vitakutenga wewe na yeye, vitachelewesha mpaka kichwa chako kikomae. Unajua watu hawajanielewa bado. Ukisoma habari za Rehoboamu ndipo unapojua kuna watu tulipaswa kuzidishiwa, ila kwa sababu ya vichwa vyetu vya ajabu Mungu anakuona. Unajua, ngoja nikutie moyo, wako watu, yani Mungu alishatuchagua tayari. Yani sisi ni watu wake tayari. Yani wewe kuwa mtoto wake, hii haitaki hiari yako, alishakuchagua tayari. Si ndio maana umekaa kiwana wana hivi. Umewahi kujiona hata ofisini kwako ukifanya tukio fulani ambayo sio sawa, wenzio wote wanakushangaa. Wakati matukio mengine wenzio wanafanya na hakuna anayewashangaa, lakini wewe hata siku mtu akikukorofisha ukachukia, watu wanashtuka kwamba na wewe huwa unachukiaga. Yaani wamekuweka level fulani, yaani kuna mafuta uko nayo. Ndio maana kuna wakati ukiongea point ndio inakuwa conclusion. Wanasema nafikiri agenda hii imefungwa, ameongea mtu wa Mungu. Yaani wewe hujijui. Siku moja nilikuwa nahubiri mahali nikasema bahati mbaya kuna watu hatujifahamu bado. Yaani watu wanavyokuona yawezekana sivyo unavyojiona wewe. Wewe unajiona mtu wa kawaida, lakini watu hawakuoni hivyo. Yaani watu wanakuona ni wa level nyingine. Wewe ni mchaguliwa katika mbingu, familia ya mbinguni, wewe ni miongoni mwa hao. Na kwa sababu hiyo Mungu hawezi kukuacha hivi hivi. Kuna portion yako. Lakini kwa nini nachelewa? Kichwa bado hakijakaa sawa. Hakiko sawa. Wewe unakionaje kichwa chako mwenyewe? Unakiona kiko sawa, Mungu ateremshe vitu akuzidishie, uko sawa. Maana Rehoboamu Mungu nafikiri sio kwamba angejua, alijua, lakini kwamba atafikia hapo, si bora hata ufalme asingempa kabisa. Lakini Mungu amepambana, amempa. Ile mstari tuliyosoma jana, mstari wa kwanza ile hiyo kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati, si mnakumbuka eh? Mlango ule wa 12 mstari wa kwanza na wa pili, lakini habari yenyewe inaenda mpaka 16. Mungu, Biblia inasema alipoona ufalme wake umethibitika, naye amepata nguvu, akaiacha Torati. Maana yake akamwacha Mungu, na Israeli nao wakamwacha yeye. Na baada ya kumwacha Mungu, Mungu akamwambia no, hiki kiti hukukipata kirahisi. Mimi nilipambana kwa ajili yako. Mungu naye akaondoa ulinzi. Alipoondoa ulinzi, ndio zile habari za Shishaki zinakuja hapo. Shishaki akapanda, akaenda kunyang'anya. Lakini kabla tujamkuta Shishaki, tukiangalia hiki kichwa cha Rehoboamu, kwa nini kilichanganyikiwa na baraka? Kwa nini Mungu alipokizidishia ndo kikakorogeka, kikafanya vitu vya ajabu? Ndio maana nasema wakati mwingine Mungu anatamani kukuzidishia, lakini shida iko wapi? Kwenye kichwa. Wewe hujawahi kuona watu ambao wamezidishiwa akili zikakorogeka? Yaani badala ya mali kuleta furaha, ikaleta majonzi kwenye familia, ikaleta maumivu. Nilikuwa nahubiri mahali, mtu mmoja akaniambia, mchungaji, huwezi kubadilisha somo. Yaani we kila siku ni familia, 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 familia. Nikasema mateso yaliyo ndani ya familia mungeyajua. Yaani mungeniambia niongeze spidi 100. Kwa sababu watu wanateseka mno kwenye familia. Nikamwambia mimi hakuna kitu kinaniuma sana kama watu walioanza zero. Zero kabisa. Wanaoana wakiwa zero kabisa. Hawana kitu chochote. Yaani mume alienda kutafuta mke kwa sababu neno linasema si vema akae peke yake. Lakini kiukweli kama kuna sifa hakuwa nazo. Hakuwa na sifa za kuoa. Lakini lile neno bado liko juu yake, si vema awe peke yake. Nitakufanyia msaidizi. Kwa na yeye akaenda kutafuta. Na kabinti kalimkubali kwa sababu na kenyewe kanajua siwezi kuishi hivi maisha yangu yote. Lazima niwe na partner, niwe na mtu wa kwanza naye maisha. Alijua una maisha magumu, lakini huko mbele tutasogea. Huko mbele Mungu atatuinua. Sio wote waliobarikiwa walianza na baraka.
Kuna watu walioana wana trouser mbili, mama na bibi na tugauni tuwili, na tunya alipewa na mama kamoja, na kengine aliokota kale ka second hand ndio yuko nako hapo. Wameanza maisha ya chini kabisa. Wana tusufuria tutatu, tusahani twa kuhesabika, hata thermos hawana, wanaweka chai kwenye jagi. Yaani wako na shida. Mahali wanaporara anayejua ni Mungu na kunguni. Yaani maisha yao ni ya shida kabisa. Wakati wa baridi wanajikunja kama tairi ya baiskeli imepata pancha. Lakini Mungu alianza nao maisha ya chini. Wanafanya vibarua kwenye majumba ya watu, biashara za ajabu. Mungu aliwapandisha viwango pole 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 pole, wakafikia level ambayo unasema sasa wako vizuri, wana nyumba yao, wanaishi vizuri. Wengine wakapewa na kausafiri, wengine wakapata na kazi nzuri, wengine maisha yakawanyokea, na wao wanaanza kuchagua nyama hii ngumu, hii laini, na wao wanaanza kuchagua, ananunua juice, anaangalia expire date. Yaani wewe zamani ulikuwa somba somba, leo unaangalia expire date kweli. Hey!
Gani ina sukari, gani haina?
Yaani na wewe umeanza kuchagua vitu kabisa. Wewe na Mungu amekujalia umepata na kagari, unajua na kuwasha indicator na kuovertake. Wewe yaani ukikumbuka ulikotoka paka unasema hivi ni mimi au naota kabisa. Paka kwenye nyumba yako unachagua vikombe. Kikombe gani mmeniletea? Nataka kile kikombe changu. Mimi kule nyumbani wanajua kuna kikombe fulani alinipa Pastor Michelle na Mama Michelle tulipokuwa na semina ya ndoa, unakumbuka? Ya, kuna kikombe fulani ukiweka chai kinaleta picha ya mgogo. Yaani ukiweka chai ya moto tu mgogo huo. Kwa hiyo hata watoto wanajua hiki kikombe cha baba. Kwa sababu akiweka chai kinamshitaki, wewe ndio mgogo. Huyu bwana tumetoka mbali, huyu bwana. Mkiona nakuja hapa mara kwa mara, huyu jamani rafiki wa kweli. Hasa kama mpaka kwenye chai namuona kwenye kikombe. Alafu ndo anialike nikatai. Si hata shetani atashangaa. Amen. Ndio, sasa wewe ulikuwa na maisha magumu, lakini leo Mungu ameyabariki, amefuta makovu. Umebakia na testimony. Kuna watu tukiwapa washuhudia hapa, tutalia wote kanisani. Mungu alikowatoa. Wengine mmezaliwa vijijini, achana na nyinyi mliozaliwa kwenye sofa. Lakini wengine mmezaliwa vijijini. Paka kule wale wadudu walikuwa nakula miguu. Vidole vinakaa vina ushirikiano. Lakini leo ndio wewe. Hebu mwangalie jirani yako. Unaweza kufikiri aliwahi kuliwa na wale wadudu ukimwangalia sasa. Alivyo soft, alivyo safi. Yesu amemtakatisha, yuko safi. Lakini alikotokea ilikuwa shida. Lakini Mungu ametupandisha pole pole. Pole pole tumepanda. Na tumepanda na pesa hazina mashetani. Tumepanda na pesa hazitushitaki. Tumepanda na pesa ambazo hakuna mtu anaweza akatusema vibaya. Hatuna damu za watu mikononi. Hatuna. Hakuna mtu ambaye tumetoa kafara wala kumpeleka. Hakuna. Hata shetani anajua kwenye maduka yetu hakuna ilizi. Anajua magari tunaendesha hakuna viilizi na vidawa. Anajua tumekuwa protected na damu ya Yesu inatulinda. Tumetoka mbali. Sasa adui usifikiri amekufa. Hajafa. Muulize Pastor Michelle kama amewahi kufanya mazishi ya shetani.
Bado nayangoja.
Hajawahi. Kwa hiyo shetani yuko huru na anatufuatilia na anajua ulikotokea. Sasa hakuna kitu kinauma sana Kama kuhaso na mtu kwenye mazingira magumu, alafu Mungu anawapa neema, alafu mmoja wapo adui anamkamata. Unaona mateso hayo. Rehoboamu alipokamatwa na shetani, mpaka akaona mambo ya Mungu ya kijinga, akaiacha Torati na Israeli. Mateso kutoka kwa Shishaki hayakuwa kwenye nyumba yake peke yake. Waliteswa na wasiohusika. Ndio maana mimi siku ile niliwaambia, sijajua kama ni hapa au wapi, nikasema yani ukiokoka sio kwa faida yako mwenyewe, ila na kwetu pia umetusaidia. Yani wokovu wako sio faida yako mwenyewe, sisi tutakao kuzunguka tutafaidika na wokovu wako. Kwa sababu kama unakataa kuokoka, usiseme kwani jehanamu tutaenda wote, sitaenda mwenyewe. Biblia inasema kila mtu atabeba msalaba wake. Sawa, habari ya jehanamu utaenda peke yako, lakini madhara ya dhambi zako tutazishiriki na sisi,
Sana.
kwa sababu haukai peke yako, unatuzunguka, tuko pamoja na wewe. Sasa ukiona maisha ya hovyo, watakaoteseka sio wewe peke yako, na sisi utatuingiza kwenye shida, tutateseka. Ndio, ungekuwa na mpango wa kufa haraka, tungesema uende tupumzike, lakini mpango wa kufa huna. Huna. Hebu mwangalie jirani yako, ana mawazo ya kufa kesho huyu.
Anataka kututesa kweli kweli.
Hata tukienda kwenye kabati lake mavidonge mpaka mengine yamekisipaya. Ana madawa chumbani, madawa sebuleni, madawa kaka na leo ameenda check up. Niangalie. Sitaki kufa sasa hizi. Sasa kama hutaki kufa unataka kuendelea kuishi, alafu na maisha ya hovyo, wanaoteseka ni nani? Kwa sababu hata mbinguni kwenyewe huna haraka ya kwenda. Wangapi wana haraka? Tuwaombee waondoke hata leo. Yaani nyie wote hamna hamu. Hamna haraka ya kwenda. Sasa mnapoimba natamani kwenda mbinguni, mbingu ipi? Huko mwishoni, sio saizi. Kwa bado nataka kukaa na sisi. Sasa kama kichwa chako kimekuwa kama cha Rehoboamu, ambacho kimechanganyikiwa, ambacho akili zimepotea, huoni kama utatutesa sana? Ndio maana niliuliza siku ile Misheri, nikasema Biblia inasema kuna furaha mbinguni mtu mmoja anapotubu. Lakini nikasema watu wa mbinguni na wao wana kiherehere tu. Wanashangilia kitu gani? Oh, huyu ameokoka. Kwani alikuwa anawaletea madhara gani mbinguni? Huyu mtu alikuwa hajawahi kuja, hajawahi kuwaletea shida yoyote. Mateso na shida tulizipata sisi. Sisi ndo tunapaswa tu celebrate. Tumuulize mara mbili mbili, umeokoka? Serious kabisa. Umeacha dhambi kabisa. Tumweke sherehe. Maana waliopona mateso sio mbinguni, ni sisi. Mbinguni hajawahi kuwaibia. Mbinguni hajawahi kupita na wake zao. Hajawahi kula salari za waume zao. Tuliokuwa tunateseka hapa ni sisi. Hebu niambie mama, ako kabibi ambako kalikuwa kanakula salari ya mume wako, kameokoka. Nani aweke sherehe? Gabrieli wewe. Nani aweke sherehe? Nani aweke? Yaani unametunza kamke kako, lakini kuna kabwana fulani hivi kanatembea kama kalimachoma na msumari wa tetanus, kanapita na mke wako, alafu Yesu amekaokoa. Nani aweke sherehe? Malaika Gabrieli, Mikaeli? Sijui kama huwa mnanipataga nachotaka kusema. Hivi mnanipata sawa sawa kweli, au nateseka na hubiria watu ambao hawanielewi kabisa? Mnanielewa kwamba kuishi na mtu ambaye kichwa kimevurugika, wewe ndio utateseka. Alafu nimesema inauma sana, kwa sababu ukikumbuka mlikotoka naye mpaka sasa neema imetokea, alafu hiyo neema anaenda kula na watu wengine. Unajua inauma. Mama, unajisikiaje wewe maumivu?
Umejinyima sana mpaka kashopu kako kakaendelea. Ukajinyima sana mpaka capital yenu ikawa kubwa. Halafu hiyo capital inachukuliwa, anaenda kupewa bibi mwingine tu. Wewe unabaki kuteseka hapo. Ndio maana wakati mwingine nashukuru Mungu kuna vitu ametuficha. Kama tungevijua. Hebu mwangalie huyo mama aliyekaka na karibu, ajue bwana yake ana kabibi pembeni. Angalia tu sura yake. Yaani hapa natoa mfano, lakini angalia alivyobadilika. Mfano tu, anatamani kuua mtu, mfano tu. Hivi angethibitisha. Ndio maana kuna somo moja nilihubiri miaka 5, 6, 10 iliyopita. Nilihubiri habari ya nguvu ya kujua. Nikasema hakuna kitu kinaumiza kama kujua. Vitu vingi tunatafuta kujua, lakini tunatafuta pressure. Vingine Mungu anatuficha ili tuwe salama. Kuna watu niwahi kusema siku moja, ukiona kichwa cha mume wako ni saa 10 kasoro, usihangaike na simu yake. Usihangaike nayo, kwa sababu unachokitafuta ni pressure. Unatafuta kujua kitu ambacho kitakuumiza. Wewe unajua kabisa mume wangu kichwa chake mbofu mbofu, hakijakaa sawa, Yesu hajakikarabati bado. Message inaingia unasema nani? Nani? Wewe omba Mungu akulinde, mlee watoto salama, mfike mwisho wa safari. Wakasema mchungaji, hapana, unafanya watu wawe waovu. Hapana, mimi sina shida na huyu muovu. Huyu muovu kashaharibika tayari, lakini nakuprotect wewe. Wewe ambaye umejilinda, umejitunza, usiharibike pamoja na mharibifu. Ndio. Wewe Mungu amekupa neema ya hofu ya Mungu ndani yako. Hutoki nje, huhangaiki na mipango ya kando, unamwabudu Mungu, unatunza familia. Lakini bahati mbaya umepewa Boko Haramu huyu. Ndio mume wako unaishi naye, kichwa chake hakijatulia, kina pepo la kutokuridhika. Yaani amejifanya hapa Kenya ndio tester. Yaani ni wa kutest kila mahali. Mpaka unajiuliza, Mungu, ulinipa mume, ulinipa tester. Alafu unakuja kufuatilia simu yake. Utafute matatizo wewe. Mchungaji, lazima nijue, lazima nijue. Kujua kuna gharama.
Kuna gharama kubwa
Kuna gharama kujua. Unajua wakati mwingine usalama wako ni kwa sababu kuna vitu hujui. Lakini ukijua vitakuumiza.
sana.
Ndio. Ndio maana nilisema siku ile Michelle, kama nakumbuka, nikasema tulikuwa kule kwa nani? Nikasema kuoa mwanamke msomi ni kujiletea matatizo mwenyewe. Yaani kama umeoa kamama kabibi kameenda shule, kamefika chuoni au kana diploma, kana certificate, hako kabibi, unaishi kwenye danger zone. Kwa sababu kamama kasomi akawezi kuendeshwa. Yaani kata kuweka mtu kati pa kueleze kila kitu kiwe open. Kata kuuliza maswali. Nikasema kama hutaki kuhojiwa, katafute kabibi ushago, ambako akakumaliza hata standard 8, ambako akakwenda hata shule, hakajui hata kusoma na kuandika. Ukikaleta mjini hapa kanajiona kamefika Marekani. Yaani ukikapeleka na saruni kanashangaa makopo. Oh. Ukikasuka na nywele, yani kanatembea kanajiona kamefika. Ukirudi saa 6 usiku umerudi. Oh. Ukirudi karibu na alfajiri, pole jamani. Nasikia mjini kuna kwaga na foleni. Foleni.
Foleni. Hakana shida. Akiona umeweka picha ya mrembo mwingine anasema, "Hey, mlisema naye." Hakana shida. Kenyewe kanaangalia unga upo, mboga ipo, mafuta yapo, sukari ipo, hayo mengine utajua mwenyewe. Utakuwa na advantage. Lakini unaoa bibi wa university, alafu unaanza kusema haka kama mwanamke kana kiburi, kana nifatafata. Sio kana kufatafata. Ulikatafuta kenye akili. Katahoji salari yako imetoka lini na imefanya nini, na kata compare na vitu ulivyosema kamefanya. Ataenda mpaka benki kuprint statement, aone pesa iliyotoka kama inafanana na matumizi. Alafu nakuja, pastor, niombee. Nikuombee kitu gani? Yaani kabibi niko kaoa, yaani kanalipa stress za nini? Kananifuata fata sana. Mimi nilikuwepo wakati unachagua kasomo. Tusisumbuane. Umeamua kumiliki Hummer, uwe rafiki na vituo vya mafuta. Kwa sababu lazima itakunywa mafuta tu. Sio fahari ya kuliendesha barabarani Hummer, lakini gharamia na mafuta. Pastor Michelle alikuwa na kagari kake kale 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 kazuri, ingawa kamekaa kama kiberiti, lakini kalikuwa hakamsumbui mafuta. Akiweka 40,000 anasahau, kachukua ye mwenyewe kubwa, halitumii mafuta, linakunywa mafuta. Sasa hawezi kulilaumu gari, yeye ndiye amelichokoza. Amen. Unaoa msomi hai, jipange kufafanua mambo, mwage kila unakokwenda. Hata ukiwa barabarani piga picha, mtumie WhatsApp. Hata ukiwa kwenye vikao piga picha, mtaarifu. Hata ukiwa wapi, ukiona watu wananyanyua simu hapa wanapiga, sio kwamba hawana nidhamu, wanakusanya ushahidi. Maana kuna kamama kanamuuliza ulikuwa wapi? Semina. Semina ya nani? Ya Mgogo. Nionyeshe picha. Ah, sikupiga. Ukupiga? Ukupiga maana yake ni? Kwa lazima uingie naye kwenye nani ya kanisa, mfungue. Ndio maana wa kamera wanazungusha ili angalau useme mimi ni huyu, mimi ni huyu. Ulioa msomi, lazima wewe utoe maelezo. Usiseme mke wangu hajaokoka, ameokoka kuliko Paulo. Yaani ameokoka kabisa na roho kajazwa. Lakini kinachomsumbua akili nyingi, lazima hoji. Ndio maana ukileta kilo ya nyama ana ngapi? Anasema umesema kilo umenunua wapi? Maana kama nyepesi. Unasema wewe pokea pika. No, ajua anapika robo kilo au nusu au robo tatu. Ajue. Amen. Umemletea TV kimekaa kama kiligongwa na gari, alafu unasema hii nimenunua 50,000. Akosa duka gani? Unaweza kunipa list? Una hakiki unanirudishia hela? Nijue. Tunamiliki TV ya aina gani? Ya shilingi ngapi? Ndio. Wamama mliokwenda shule, mmesoma, mna certificate na diploma na degree na masters. Punga mikono namna hii tuone. Hao sasa, hao ndio shida. Hao ndio lazima ujue kujieleza mzee. Lazima uwe na masikio na mdomo. Useme usinisumbue. Hapana, hakusumbui. Anataka full information. Taarifa kamili.
Ndio maana mama wa namna hii usimfanyie surprise kila siku. Wanatafasiri kama dharau. Yaani leo unaleta hiki cha kwetu, weka. Hey, mbona kuna ni maana ni surprise. Okay. Kingine nini? Surprise. Hivi hivi vitu unanunua ukiwa umekaa na nani? Nani unayepanga naye? Nani? Surprise. Surprise. Surprise zikizidi zinageuka kuwa dharau kwa hao walio na
Lakini wa mashambani.
waushago. Hana shida. Ukileta TV ya kwetu, hey. Ukinunua gari ya kwetu, jamani. Lakini sio wasomi. Anasema kitu cha mamilioni unanunua, mimi sina taarifa. Hapa ndani hivi unaniona kama house girl au unaniona kama bibi shamba eti? Unajua nilitaka ufurahie surprise. Ulinunua TV ulisema surprise. Ukanunua radio surprise. Ukanunua kiwanja surprise. No. Kuna kitu behind. Kuna watu nakaa nao na ujadili. Mimi umenifuta. Wanaume, umeoa mke wa aina gani? Umeoa mke wa aina gani? Jiandae kufafanua mambo kabisa. Usijifanye afande wakati kwenda jeshini. Yaani kila kitu ni katikati. No. Atakwambia funga break, explain.